Na mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu. Kama kawaida yetu Bongo5 kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo tuko Sinza hapa na tumekutana na Prophet Shillah. Kama unavyojua, sasa hivi anakuwa anafanya vizuri sana kwenye ibada zake, kwenye mishu zake za kihuduma za kikanisa, lakini kubwa zaidi sasa hivi anabukia biashara na sasa hivi anapiga sana biashara. Tumeona duka lake hapa Sinza, ana duka fulani la Kinyamwezi. Ana duka fulani la Kinyamwezi ambayo tumepita hapa tumekuta nguo za kila aina. Shillah, mambo yaje?
Safi, Bwana Yesu asifiwe kwa watu wanatazama kupitia Bongo5. Za siku nyingi.
Safi, mambo ni aje?
Safi.
Naona neema inazidi kutawala, ina taradadi kwako.
Mara nyingi Ruge Mutahaba alisema wanaonipenda hawanijui na wanaonichukia hawanifahamu. Yaani unajua mtu anaweza kusema neema na taradadi, lakini mimi kwangu na vitu vya kawaida. Unajua watu wengi wa maduka mnaona makubwa, wengi hata ndio wasupport mimi. Sasa maana yake ninachofanya hapa ninajaribu kujaribu njia ambazo nilizidharau mimi. Mtu anaweza kaniambia niazime hela nifanye biashara. Sasa naona watu wengi niliwasaidia wamefanya vizuri. Kwa maana yake kwa watu ambao unajua duka ni kwa sababu kitu kinaonekana. Biashara nilizokuwa nafanya mimi ni deep business. Ingia YouTube andika Prophet Daniel Shillah, subscribe. Utaona mara mwisho kufanya ibada mimi ni lini. Karibuni hata na mwaka Yasini.
Ulifanya ibada?
Yes. Nilikuwa Dubai nimenunua nyumba kwa sababu kwanza nafundisha watu hata wachungaji wanaanza leo kanisa kwamba huduma sio biashara. Kwa hiyo maana yake ndani ya mwaka kama ulikuwa unategemea huduma una survive vipi?
Sasa au wale kondoo wako wanaishije?
Biblia inasema Yesu alikuwa anasema I always doing things what my father instructed me to do. Yaani narudia kwa Kiswahili, Yesu alisema huwa ninafanya vitu ambavyo baba yangu ameniongoza kuvifanya, sio watu, sio kondoo. Yesu anasema nafanya vitu sababu baba ameniongoza kufanya. Mimi siwezi kufanya kitu sababu mtu ananipigia kelele sijui tumemisi ibada. Mungu anasema nini? Mimi unajua mlango wangu hauna papara, ni mdogo sana.
Alafu ule maisha kwanza.
Sio lazima niwe maisha kwanza. Namaanisha kwamba sina pressure sana. Unajua kuna mtu anashinda kanisani na umri wenyewe miaka 60 anaona anaenda anastaafia kwenye huduma na mtu anakamia. Mimi nimefuatwa, sijamfuata Mungu. Kuna watu walifuatwa kuna Biblia na Mungu. Yaani wanafanya mishemishe zao Mungu akawafuata akasema wewe ndio kwa mtumishi wangu. Nataka nikuoneshe kwenye Biblia. Kama mtu anafuatia maandiko kwa mtoto Musa. Musa alikataa kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu ndo alimfuata.
Kwa
Akamuonesha miujiza, kijiti kinaungua kina kiteketei. Akatia ukoma kwenye mkono wake. Alikuwa anabisha. Musa akasema siwezi kwenda kwa Farao kwa sababu Musa alikuwa na tatizo kuongea, alikuwa na kigugumizi. Akamwambia nenda, wewe nitakufanya uwe Mungu kwa Farao afu Haruni atakuwa nabii wako.
okay.
Yaani nabii anageuka sasa kuwa mtumishi wake afu yeye anakuwa na mamlaka ya juu kwamba alikuwa anaogopa kwenda kuwatoa na Israeli. Meaning ni kwamba Musa ilikuwa ni kazi ambayo aliona nzito. Tuna watu wengi kwenye Biblia kama Paulo. Paulo ni jina takatifu. Zamani alikuwa anaitwa Sauli. Sauli yeye alikutana na Yesu hivi live. Pigwa na ajali, pigwa na upofu. Ilikuwa ni kitu cha ajabu, alikuwa anakataa, yeye alikuwa anawaua mitume. Kuna utumishi, kuna watu wao wanajipa, hawajaitwa na Mungu. Hamna kitu kibaya sana kama kujipa. Ukijipa maana yake lazima utatetereka. Ukijipa utumishi maana yake hautafanikiwa. Unajua mimi nina kwa mfano kuna mtu anaona sasa hivi hapa dukani atahisi Shillah ndo anauza lile duka. Mimi nafanya tu uzinduzi, nafanya tu hizi press. Haya maduka ni mengi. Mimi sikai kwenye duka level kama hii. Meaning ni kwamba kwa sababu nina Yesu ndani yangu, siwezi tetereka. Nina akili kichwani, nina Yesu moyoni, afu nina pesa mfukoni.
Una mtonyo wa vijana nasema.
Kwa hiyo kwa mara nyingine maisha yangu mimi yanamresemble Kristo. Kwa sababu Biblia inasema, kuna mtu sasa hivi anasema mtumishi gani huyu ana pride, unajua Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Yaani wewe unaanzaje kumwambia mkondo wako pokea gari katika jina la Yesu, alafu hauna gari? Lakini imagine kwa mfano mimi na V8 tatu sasa hivi, alafu nakwambia pokea gari. Kwa hiyo unaweza ukaresemble ukasema yes, huyu anachoongea kinawezekana kama kweli. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa mfano mzuri, wewe kipofu, alafu unataka kumuombea kipofu na viwete wengine. Kwa watu watajiuliza maswali, yeye mbona kipofu alafu anatuombea sisi? Ndio hicho hicho ninachotaka kumaanisha. Kuishi maisha haya kwa umri kama huu ambao hata miaka 24 sijafika, tayari namresemble Kristo.
Hujafika miaka 24?
Yaani nikitaja kwanza miaka yangu, interview itaharibika, itakuwa ananicheka. Huwa naonaga hata aibu.
Kumi na ngapi?
Sio 10 na kitu, lakini sijafika 24, 23, sidhani kama nimetimiza, lakini meaning ni kwamba
Kwenye 21 hivi katikati hapa.
22 naelekea 23. Leo ndo kwa mara kwanza naongea. Naonaga taibu. Mimi ni kwamba tayari nina distance kubwa sana ya kufikia malengo. Kwa umri kama mimi ninakamilisha hoteli yangu.
Ah, okay.
Sasa meaning ni kwamba namresemble Kristo. Maana nikiingia kwenye huduma definitely utaona kabisa kumbe jamaa wala hangaiki huduma. Hivi unajua watu wengi wanachukulia huduma zetu za kinabii kama za kitapeli.
Sadaka, yani bakuli, utapitisha bakuli.
Lakini unafikiri kama umepita Instagram yangu, unajua Instagram yangu nilikuwa najiita Prophet Daniel Shillah. Nimebadilisha sasa hivi.
Kama umefikia level ya bilionea.
Hapana. Kwanza nimebadilisha kwa vitu vitatu na nataka verification ya Instagram. Jina langu limekuwa refu sana. Kwa watu wengi walijua labda ninabadilisha, labda sijui simpendi tena Yesu. Ni kwamba jina likiwa refu ile verification tick ya blue. Kwa nini naitafuta ile pia? Kwa sababu iwe rahisi watu kunipata wasitapeliwe hata sadaka zao. Unajua kuna watu wanatengeneza vya account hivi vya fan page nyingi nyingi. Kwa meaning ni kwamba huduma zetu tunachukulia kitapeli, lakini kama umepitia Instagram yangu nilikuwa nafika huko, unaona tangazo nimekwambia Jumapili hii ya tarehe 21 kuna ibada, sio watu waje na sadaka, mimi nagawa watu fedha. Sasa utapiga mahesabu ndani ya mwaka hajafanya huduma, alafu anakuja kufanya huduma yenyewe anagawa watu hela. Sasa hapo kwa mtu tu ambaye ana medulla oblongata au alienda tu shule, anaweza kapiga mahesabu, huyu mtu anapata wapi hela? Kuna mtu ananisikiliza sasa hivi na anatazama video kupitia Bongo5 na hana hata hela benki. Ata mute pia asiende ibadani, alafu aje anisumbue Insta niombe hela, sitatoa. Kwa sababu nataka niwape watu mbinu hela zinapatikana wapi, alafu nawapa na hela pia. Na nitaziombea hizo hela, watu wote watachukua hizo hela, maisha yao yanaenda kubadilika. Umepiga interview kwenye duka hili, utachoka kwa sababu itakuwa mengi. Kwa sababu Mungu ameonyesha haya maduka bilioni yashaenda kuinuka viwango 12. Sasa regardless mtu anataka, wanachukia au wapendi. Unajua kwanza mimi na kitu kimoja, mimi na bidii ya kazi na hali ya kukataa kushindwa. Kama umenichunguza, sikubali kushindwa. Alafu nina nyota ya pesa. Unajua mtu mwenye nyota ya pesa unaweza kukaa tu hivi hela inakuja tu inakuja hivi. Meaning ni kwamba watu watakiwa wafike tarehe 21 hapa KB's Hotel. Wajue suluhu ya maisha yao. Tarehe 21 ni siku pekee ambayo mtu anaitazama kupitia Bongo5 ambao Mungu kaiandaa kujua hatima ya kodi ambayo unadaiwa. Ndio siku pekee Mungu ambaye ameipanga kwa mtu anatazama kupitia Bongo5. Mungu ameiandaa tarehe 21 hii Jumapili KB's Hotel kwa ajili ya hatima yako ya ada ya shule, kwa ajili ya hatima ya kiu yako ya kiuchumi. Unahitaji kumiliki gari, unahitaji biashara, unahitaji mafanikio. Sasa sio siku ya kukosa. Kukosa ibada siku ya tarehe 21 ni kosa hata la kiroho. Ni mistake kubwa sana. Huge mistake, mistake kubwa.
Labda nikutokie hapo kidogo. Nay wa Mitego hivi karibuni ameachia wimbo Mungu Yuko Wapi?
Nay wa Mitego ni nani?
Msanii wa Bongo Flava, au hujui kabisa?
Simfahamu kabisa.
Ah, okay. Kwa hiyo hata wimbo hujausikia.
Sisikilizage Bongo Flava. Always yani sisikilizage. Samahani, siwachukii wanaoimba.
Ana kinywele fulani hivi hapo.
Simfahamu, ila mara nyingi mimi mtu wengi nawajua. Kwa mfano mimi alishakuja wasanii kama watatu kanisani kwangu. Protocol kwangu naambia yule pale ni msanii yule. Kwa naanza kumsearch. Wengine labda ninamjua kwa sababu ya tukio kubwa, sitaki kudanganya. Limefanyika tukio la ajabu ajabu, unakuwa unajua au ni msanii. Anawezekana kama ni maarufu, sio kama namdharau, lakini mimi simjui kwa sababu kama sifuatilii nyimbo zake sasa namjuaje? Kwa mimi naweza nikaa simjui kwa sababu pengine hana umuhimu kwangu.
Okay. Kuna tafsiri, kuna wimbo mmoja ambao umetoka. Nataka tuende kwenye wimbo tu ambao labda umetoka. Nataka nikuambie tu maana yake ilivyokuwa.
Ni wa kidini au wa kidunia?
Ni umechanganyikana kwa sababu unazungumzia issue za Mungu.
Ni nyimbo ya gospel au sio gospel?
Ni issue iko kwenye gospel, unaweza kuweka kote kote.
Kwa sababu Biblia inasema usiketi barazani pa wenye mizaa. Kwa hiyo sasa manake
Kwamba kuna ambao wanafanya ibada lakini hawajapata chochote, kama jamaa Nay wa Mitego alivyomaanisha kwenye wimbo wake, kwamba malaya, makahaba wanafanya biashara ambazo ni haramu lakini wanapewa pesa.
kwanza naipinga kauli ya Nay wa Mitego kabla sijafika kwa mfano mzuri. Anaposema watu wanafanya ibada hawapati pesa, manake tayari namuunga mkono, hamna miujiza kanisani. Wapo watu wanafanya ibada wanapata pesa. Wapo watu wanafanya ibada wanafunguliwa. Wapo watu wanafanya ibada wanapata kazi, wanapata ndoa. Isipokuwa watu wanamtumikia shetani, sio kwamba hawatapata. Watapata kwa sababu huu ulimwengu wenyewe anaumiliki ni shetani. Kwa hiyo Nimeshindwa kutoa yale maelezo kwa sababu ningeendelea kuyatoa nilikuwa nakubali kauli yake kwamba watu wanafanya ibada hawapati pesa. Mimi ngoja tu mimi naomba ni mfano wa kwanza. Vitu vyote vinafanikiwa sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu. Sasa maana yake nitakubaliana na kauli ya nani anaitwa Nay wa nini? Wa Mitego umesema. Kwa maana nyingine siwezi kukubaliana na kauli yake. Labda pengine alifanya ibada akakosa hela. Sasa inategemea ibada gani amefanya. Kwa sababu of course sio kila mtu anaenda kanisani lazima afanikiwe. Kufanikiwa ni principle, kuna principles, kuna protocol lazima uzifanye. Prosperity ina protocols. Mungu anamfuata Musa, anamfuata Ibrahimu, anaambia nenda nchi ya ugenini. Mungu anamfuata Yakobo akiwa amelala Betheli, anaenda kwa Labani anatajirika. Kwa hiyo kwenda kanisani sio kufanikiwa. Kwa hiyo sisi maandiko yanaonyesha kanisani ndio kuna majibu. Biblia inasema Yesu alikufa maskini ili sisi tuzaliwe matajiri, tuishi matajiri. Hiyo ni Biblia. Yesu ameresemble maisha ya kitajiri japokuwa watu walikuwa wanahisi ni maskini. Yesu amelala bustani yenye thamani. Uyahudi hadi leo hii inaitwa Getsemane. Yesu alifika sehemu, alikuwa anaenda Yerusalemu. Alipofika ile njia ikabidi atembelee usafiri wenye gharama. Kwa kipindi hichi tungeweza kusema Range Rover, Bugatti. Kwa wakati ule kulikuwa mna magari, watu walikuwa wakipanda punda. Ni usafiri wenye thamani, wenye heshima. Yesu akasema nendeni kule nyumba ile ndogo, mtakuta mwanapunda, mkamchukue mwanapunda. Mtu yote akiwauliza mwambieni ni mimi nimewatuma. Aliona hawezi tembea kwa miguu ile distance. Nikisema karibu wewe siwezi kwa heshima yangu, mimi nina utajiri, mimi ni mwana wa Daudi. Akapanda punda, wakatandika matawi chini kwa siku ya Pasaka. Yesu alikuwa anatembea, wanamlaki, wanamshangilia. Kwa wakati ule ulikuwa ukipanda punda una heshima kubwa sana. Kwa wakati huu tungekuwa Yesu ndio mtumishi wa Mungu, alikuwa sasa siendi KBC bila Discovery 4. Naenda kuombea watu KBC, lazima nipande V8. Lazima nimtukuze huyu Yesu. Na Biblia inaonyesha wazi katika Yohana 14 mstari wa 12. Yesu alikuwa anasema, yeyote aniaminie mimi. Na maanisha yeye angekuwa anaamini Yesu, asingesema naenda kanisani hajapata miujiza. Biblia inasema yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo. Yohana sura 14 mstari wa 12. Yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa kuliko hizo, maana mimi nakwenda kwa Baba. Mstari wa 13 Biblia inasema, na lolote mtakaoomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Inamaanisha yeyote atakayemwamini Yesu, maisha yale yale aliyokuwa anaishi anaweza kayaishi. Sasa kwa wakati ule ulikuwa mna Instagram, kwa wakati ule ulikuwa hamna mambo ya Discovery 4. Yesu alikuwa anatumia marashi. Alienda sehemu kwa nyumba ya mtu mmoja aitwa Zakayo. Yeye alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa tajiri, akampa nusu ya mali zake. Kaja mwanamama ambaye alikuwa kahaba, akalia kwenye miguu yake, akaweka machozi, akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Baada alipewa mafuta yana thamani sasa hivi hela za Kitanzania bilioni 256. Rakazo Pradia. Unaangalia mtu wa Bongo, unaangalia kupitia Bongo 5, yangekalkuletiwa bila hii kwa sababu thamani yake. Akaropoka mtu mmoja alikuja kumsaliti Yesu, alikuwa anaitwa Yuda. Akanongonezana. Akasema hivi, haya mafuta ni bora yangeuzwa, wangepewa maskini. Sababu Yesu alikuwa hataki kuyauza, alikuwa anataka kuyatumia. Ni kama leo mimi nitumie perfume ya milioni 2.5. Wow, prophet gani anapenda sifa, anapenda kujishauri. Na mresemble Yesu. Yesu akajibu pale pale akasema, mnaniteta maskini mnao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Alikuwa anatabiri kifo chake kwamba mimi mbona naondoka, hao maskini nataka niwauzie, hao watakuwepo tu kipindi cha Magufuli watakuwepo, kipindi cha rais anayekuja watakuwepo, kwa sababu wapogo tu watu wengine ambao akili zao zichaji. Wanaambia sasa kuna ibada KB za waendi kupewa hela, sasa usiwe staila tu. Alafu analalamika baadaye Instagram, hali ngumu, hali ngumu prophet. Hali ngumu wapi? Wakati kuna vifungo ambavyo vya kukufungua. Ninakuombea unaitazama kupitia Bongo 5, Mungu akafungua milango yako ya uchumi sasa hivi. Biashara ambayo ulikuwa unaiota, Ukaipata katika jina la Yesu. Mungu ambaye ameinua maduka bilionea Shillah Collection, akainua uchumi wako, Mungu akarudisha mume ambaye amekukimbia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza kukuambia kwamba huyo msanii anabidi arudi tena, sio tu kanisani, aende tunasema Sunday school akajifunze Biblia, watu wanavyofanikiwa kibibilia na kimwili, watu wanavyoinuliwa. Mimi na mifugo sasa hivi 1000. Sirushi Instagram. Yeye anasemaje watu wafanikiwe kanisani?
So uko tayari umfanyie huduma ya Sunday school kama?
Unajua unabii wa kweli sio Daniel Shillah. Unabii wa kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu sio lazima mimi niwepo wakati najifunza. Neno la Mungu ni Biblia. Kusema Sunday school maana yake kuna mafundisho nimehisi mabichi yana, kwa sababu haya nayaongea mimi, kuna watoto wa Sunday school wanayajua. Kwa kiimba hadi muziki maana yake yeye na mtu wa level wa Sunday school, wa Sunday school yuko juu. Hivi unajua kuna watoto wa Sunday school wanakalia hadi vifungu, anakuambia Mathayo 6 mstari wa 7 inasema hivi na hivi, Kutoka 19 mstari wa 9 inasema Bwana akamwambia Musa, wale wanajua hivyo. Sasa kama yeye hajui, kama Biblia inasema Yesu alikufa maskini, sisi tu matajiri, na anasema kanisani hamna miujiza, aende Sunday school. Of course kama alikuwa anamaanisha hivyo, labda kama alikuwa anamaanisha kitu kingine, kama alikuwa anaongezea chumvi kwenye muziki atoe elimu sawa, lakini kama yeye hamwamini Yesu kabisa completely, sio anahitaji tu maombi, anahitaji kusaidiwa aende Sunday school.
Okay. Lolote kwa mashabiki wako, eti mashabiki wako, watumishi wako, watu wako wa Mungu ambao umekuwa ukiwahubiria kila siku. By the way, nimeona Discover. Ni ya muda mrefu.
Watu ni washamba tu. Mimi nimemiliki Discover siku nyingi sana. Sema hii niliamua kuipost kwa sababu zangu tu za msingi. Mara nyingi nilikuwa sipostigi. Watu walikuwa na sali 77 walikuwa wanaona marenji kabisa na majina yangu kabisa. Unajua nilipost kadi kwa sababu nilitaka nilijisikia tu. Sasa
Discover 4.
Discover 4 unajua ukiona ile plate, kuna watu ni washamba kabisa, wanakuwa na comment. Hii atakuwa amekodi hivi, unajua plate number ile ukipiga tu picha yenyewe kama una watu wa TRA au na rafiki wale marafiki wajanja wajanja, ile plate number inaweza kukutajia gari imenunuliwa lini, wapi, shilingi ngapi na imetokea wapi. Kwa watu watumia ma Discovery 3 wanakuja na edit wanaweka kile kinembo cha 4, wako master kabisa, waongo ongo tu. Kuna mwingine 4 kanunuliwa South Africa na makesi zilijalipiwa ushuru, gari imeshatumika, gari za wizi. Mimi nimeagiza gari UK.
Okay. Milioni 20 kama siku
Unataka tu nilopoke hivi. Hivi kuna mtu asiyejua Discovery bei zake?
ngapi sasa hivi imefika? Kwa mara mwisho.
Discovery ukinunua 0 km hadi 180. Sasa maana yake kama unanunua kwa mtu ni milioni 72, 75. Sasa gari ukiagiza UK 0 km unaweza ukajiongeza. Sio vitu vya kuongea uongo. Unajua hii ni media. Gari ya kwangu mimi ni DTK 977. Discovery 4. Sasa maana yake mtu anaangalia tu kwenye system, anajua imetoka wapi. Sio ipo kwanza Instagram. Ukiingia Instagram yangu mtu akasearch Billionaire Shillah. Sasa hiyo ni nilitaka ni post sasa na V8. Babangu akani mute akasema mtoto tulia kwanza.
Afu by the way nataka nirudi. Mzee wako amaindi sana maana tunajua ni RPC kule. Amaindi sana hizi production na nini?
Ukishana hizi za hela. Hivi kuna mzazi ana, yani mimi nilikuwa natamani sija ku experience mzazi akimwona mtoto wake tajiri anakuaje. Haya asiongee kwenye media lakini ana furaha sana nafikiri. Mimi ni mtoto wa kota za polisi. Kwa hivyo unajua mimi simsumbui, sio simsumbui. Kuna form 6 huko toka. Sidhani kama nimewahi kumwomba babangu hela. Na naona hii video nafikiri. Simdhalilishi, sio kwamba ana, sijawahi. Lakini mimi ndio nimekuwa na support yeye. Na sio kwamba maskini. Ni jukumu langu mimi kumkumbuka yeye. Kwa hiyo naweza kuonesha nina huo tu mzigo wa namna huo haupo. Sio kwa upande wa baba, hata kwa upande wa mama. Of course siwezi kuongea baadhi ya vitu havina heshima, lakini ukweli unabakia kuwa hivyo. Kama mimi ndo tajiri upande wao, tajiri upande wa mama, ni hivyo, haibadiliki tu.
Wewe ndio tajiri wa familia.
Inawezekana wakawa, siwezi kuongea, lakini inajulikana. Unajua ukweli unaupindi au pisha au changamane na uongo. Meaning ni kwamba they are so proud. Yeah. Ni yuko proud kwa sababu nimekwambia babangu sio mtu labda ni wa Kwanza hapendi vitu vya ovyo, of course. Ananionya baadhi ya vitu tu, hiki achana nacho. Babangu mimi ni mfanyakazi wa serikali. Sio hata nzuri sana kumtamka, ni RPC mkoa wa Mara. Lakini mara nyingi mimi niko na mama. Na hata nimewekeza baadhi ya nguvu upande wa mama. Nalima sana mpunga huko Ifakara wapi. Mimi ni kwamba baba yangu yuko proud, na sio mimi tu, nafikiri mzazi yote anakuwa proud kumwona mtoto wake anafanikiwa katika uhai wake. Especially hata mimi. Naweza kama mimi nimempunguzia mzigo mzito sana kuliko wengine. Yani ile
Ungesumbua sana.
Na pengine unajua mimi chuo sikumaliza.